Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa kutegea TV47, hii ikiwa ni tarehe 17, siku ni ya Sunday, ambapo tumefika hapa ili kukupa taarifa za upeo wa TV47. Kuna mengi ambayo tumekuandalia kwenye meza yetu ya habari, lakini kwanza kabisa nikueleze kwamba CHAN imeweza kutupa ushindi kidogo, maana tumeweza kuongoza kama taifa 1-0, ambapo tulikuwa tukimenyana na Kenya ama tulikuwa tukimenyana na ile ambayo ni taifa la Zambia. Hivyo basi ni sherehe kwetu kama taifa, wakati ambapo pia tunasherehekea kuona iwapo wale ambao ni wachezaji wetu watakuwa wakijinyakulia zawadi teletele kutoka kwa yule ambaye ni Rais William Ruto. Lakini kwanza kabisa tuweze kuangazia taarifa za hivi sasa. Kwenye taarifa ya kwanza ni kwamba kaunti ya Nyandarua imegubikwa na majonzi na masikitiko baada ya wakazi wa vijiji vya Thaba na Kiambururu kulazimika kusafiria ama kusafirisha mwili wa mpendwa wao kwa kutumia trekta. Kisa na maana barabara mbovu kiasi cha kwamba hata safari ya mwisho haina heshima. Peter Onsare ametuandalia taarifa hii.
Safari ya mwisho yake James Maina imegeuka majonzi na kero kufuatia barabara mbovu ambazo zimegeuka kuwa jinamizi kwa wakazi wa Nyandarua, hali iliyowalazimu kutumia trekta kuufikisha mwili wa mpendwa wao kwenye makaburi.
Hatungeweza kuzika our dad with respect kwa sababu ya barabara. Imagine carrying our dad na tingatinga.
Lakini si mazishi pekee yanayoathirika. Huu ndio umekuwa mustakabali wa maisha ya kila siku ya wakazi wa Thaba na Kiamburu, kwani barabara zimekuwa mitego ya matope na mawe. Wakulima wanalilia mazao yao yanayoozea mashambani kwa kukosa usafiri wa kuyafikisha sokoni.
Tukienda kutetesha barabara kwa MCA, anasema hii barabara ni ya national government. Tukienda kwa national government wanatutuma kwa county government.
Wakazi wanahisi viongozi wao wamewapuuza baada ya uchaguzi licha ya ahadi walizopewa walipokuwa wakiziuza sera.
Tuliamka vizuri tukaenda tukachaguana, but what we see ama ile kitu ambao wanatulipa nayo ni hii barabara.
Mhandisi Peter Karanja kutoka idara ya barabara ya kaunti ya Nyandarua anakiri tatizo hilo, akieleza mvua kubwa imeharibu barabara nyingi na ukarabati utasubiri hali ya hewa ibadilike.
Wapa jukumu la kutuangalilia shida zetu zote na kutatua matatizo ambayo tuko nayo. Tunawaomba kwa heshima, msikubali tuone hii shida tena.
Lakini kwa wakazi hawa wanaobeba mizigo yao na maiti zao kupitia tope, swali moja linabaki: ni hadi lini wateseke kimya kimya? Peter Onsare nikiripotia runinga ya TV47 Nairobi.